Tanasha ameweza kutangaza hali ya hatari, ameweza kutangaza kitu kikubwa kitachoenda kutokea pale katika maeneo ya Kilifi, na tunajua kesho hatumi mtoto sokoni, tutaangalia performance nyingine kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia tunaona wasanii wengi ambao watajitokeza katika event hiyo, kwa sababu tunaona ni eneo linalo kwa jina la Kilifi, ambapo tunaona ameandika Lex Lounge Kilifi Presents, ni lounge ya Lex of Kilifi, lakini pia All Out Saturday Tanasha Donna Live, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mambo yatakuwa ni bomba, na yeye mwenyewe pia ameweza kutangaza muda mrefu, na tunaona ameandika Kilifi can't wait to see my people this Saturday, pull up and tell everybody kwamba mimi sitaki kusubirisha sana. Jumamosi hii mwambie kila mtu ajiweke sawa na mwambie kila mwenzako kwamba mambo yatakuwa bomba. Mmoja akaandika Kilifi County, mwingine akaandika can't wait to meet you, drinks on you. Sio, mwingine akaandika kwamba keep raising girl, nako tu hapa karibu tukongojea mama Naseeb Junior. Mwingine akaandika keep moving girl, Allah Almighty will sure see you through, kwamba endelea kupambana mama Naseeb Junior, Mungu aweze kukuinua. Mwingine sema we love you Tanasha. Mwingine sema welcome our queen. Mwingine sema I can't miss this of one of my best female artists in 254, kwamba siwezi kukosa katika moja ya wasanii wakali wa kike hapa Kenya. Mwingine akaandika this is your time Queen T. Mwingine akaandika yeah, mwingine akaandika kwamba can't wait to meet you, au sio? Mwingine anasema kwamba we love you more grace mama NJ as move slowly to the end of the year, kwamba ni vizuri zaidi unapoenda taratibu mpaka mwisho mwaka huu. Ni kweli anaelekea vizuri sana, yani anaenda fresh na anafanya poa. Kwa hiyo watu wameonekana kupenda hii show. Mwingine anasema huko kote hata si Nyali. Mwingine anaandika kwamba mwingine anasema kwamba ni kwenu huko akamtaja mwenzake kwamba ni kwenu huko, yani akamtaja mwenzake akaandika ni kwenu huko. Msema we mi kwetu Diani jamani. Msema oh, nikadhani mikijenda wote stage yenu Kilifi. Msema hadi tukuoze. Haya, mwingine akaandika kwamba Tanasha kakati Diamond yuko single, sije Tanzania muendelee kudate bana. Mimi nakwambia ningekuwa kama mimi ningekaba mpaka kona. Kwamba anajaribu kupewa ushauri huu na mashabiki zake kwamba rudiana na Diamond, au sio? Kwamba Diamond yuko single, mbona sasa unachelewa chelewa mama, si uje tu. Mwingine akaandika kwamba vitu vizuri, okay. Mwingine akaandika Tanasha tu fire. Mwingine akaandika kwamba kaja kuweka hapa welcome Donna. Mwingine akaja hapa na kuweka emoji za fire. Mwingine, wengi sana wamekuja kutoa emoji za fire kwamba tunasubiri show hiyo kwa hamu kubwa sana, au sio? Mwingine sema we will bring the Donna effect at Kilifi is a slap way. Mwingine akasema beautiful mama, much love. Mwingine akaandika Kenya Zuchu welcome Kilifi country, kwamba ni Zuchu wa Kenya karibu katika county, au sio, ya Kilifi. Sawa. Sasa baada ya hapo tunaona Team Zari ni kama wanajaribu kuharibu show, au sio? Watu wako vizuri. Wakaandika Lexo Lounge Kilifi Kenya na kaziba mdomo. Yani eneo watakalofanyia show Tanasha Donna Oketch linaonekana kama bado liko tupu. Mwingine anasema kwamba hapo ndo dada yenu anatumbuiza leo ama ni lini? Sasa ukiangalia ni watu tayari washapanga tayari vitu, viti, meza zote ziko bomba na watu watashuhudia burudani kali kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, na tunaona watu wakiwa makini zaidi kuhakikisha kabisa kwamba vitu vinakuwa fresh. Sasa picha hii imepigwa kabla hata watu hawajaanza kuingia, na tunaona bado ni patupu, lakini show bado haijafika. Sasa mmoja akaandika kwamba akina Dress Radio na Tanasha Nation watu puuzi kugangana na maisha ya Zari, sasa sio boss life, au sio? Kwamba angalia maisha, achana na maisha ya Zari. Mwingine akaandika kwamba hapo ndo dada yenu anatumbuiza ulimi. Mwingine akacheka akaandika ukorofi. Haya, mwingine akaandika kwamba let's pray for her so that she can get the audience to entertain. Now this is her level. I mean starting point, slow but sure, not those imaginary international shows in her head. Kwamba tumuombe, kwa hiyo anaweza kupata mashabiki na hii ndio level yake. I mean, anamaanisha kwamba aache zile ndoto za kuja kufanya show international katika kichwa chake. Kwa hiyo hapa wanajaribu kusema kwamba aachane na vitu ambavyo labda pengine kujipa ukubwa ambao hana. Kwa hiyo ndo kitu ambacho wameweza kuandika huyu shabiki. Lakini anyway, tunaona watu wanaongea vitu vingi sana, au si wanaongea vitu vingi sana kwamba Tanasha level yake si kubwa na hawezi kabisa kumfikia, yani Zari hawezi kumfikia Tanasha na vitu kama hivyo. Lakini kingine inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kesho ataenda kufanya show kubwa pale Kilifi na watu wako standby kukubaliana na hilo na pia kuangalia je atajaza na je ataperform vipi. Lakini kingine ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anajitahidi kabisa kufanya vitu vikubwa, lakini wengine wanasema kwamba level zake bado sana, kwa sababu tunakumbuka aliwahi kusema kwamba siku moja atakuja kushinda tuzo kubwa sana. Lakini pia ukiachana na show hii ya Kilifi, tunaona aliwahi kufanya show Taveta na Memphis, wakasema kwamba anafanya show katika Local Bars. Mi kwa experience yangu ya wanamuziki kufanya shows katika stage mbalimbali au katika majukwaa mbalimbali inatokana na jinsi msanii mwenyewe alivyojipanga, na nina imani anaweza kaandaa show katika arena ya, lakini kitu kikubwa kinaangaliwa hapo ni mkwanja, ni mkwanja. Capital ndio ina matter, yani capital ndio kila kitu. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba yeye mwenyewe akijitahidi vizuri, akichanga karata zake vizuri na akafanya show katika arena na watu wakajaa na watu wakaja sehemu tofauti tofauti kuja kuangalia show yake, anaweza kufanya fresh tu. Kwa hiyo hii inaweza kumpa experience, inampa motisha, motivation, na pia inaweza kumpa strength na power ya kufanya vitu vizuri. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.